Baby, unajua una mwili mzuri mdogo mdogo, yanafanya ninachojisikia. Alafu ulisema unataka hela. Sasa ile hela ndio unaipata kupitia hili jambo.
Haya, mnaenda wapi? Wewe huko unaenda wapi?
Hivi huyo mpenzi wako Mshua, usha kusema kwamba mtu anafanana anaitwa Ibra?
Yaani udugu shogile.
Eh.
Unajua udugu, mimi mwenyewe nahisi wako mapacha. Kuna Ibra na kuna Mshua. Kwa sababu nakwambia hivyo, Mshua tangu lini akawa ni Ibra? Wewe ushaona wapi mtu mmoja majina mawili? Ndio maana nakwambiaje, wako wawili hawa, wako mapacha. Lakini udugu, nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Nataka umfuate huyo Ibra huyo, umchunguze. Ugundue ni Mshua au ni Ibra. Lakini ukigundua ni Mshua, unaona hii sura ina fly na tofauti na ile nilokukimbiza.
Ehe. Ndio.
Sasa ya mara nyingine saiji hivi. Yaani na kama ukiona hata tabasamu langu hautoliona tena hivi. Yaani ukawa labda ukiona tabasamu ukiwa chini ya ardhi na sio juu ya ardhi. Kwa sababu udugu, yani Mshua nina malengo naye na sio malengo tu. Yaani hapa yenyewe hapa nataka nijisikilizie kwamba mimba nayo au sina.
We.
Udugu, au nikuhadithie ilivyokuwa kuwa mpaka nasema hivyo nikiwa na mimba.
Isie.
Udugu mwana, si nilienda kwa Mshua. Ha? Nafika naambia Mshua nataka mimba, ananitunia. Mimi sitaki kwa mwanafunzi, sijui utanipa kesi, sijui nani. Nikamwambia wewe kumbe mimi chize. Nakupigia kelele unanibaka afu mwanafunzi.
We.
Ha? Nipigie lakini sitaki, sijui nani. Hivyo unajua timbwili langu wewe?
Ehe.
Nilimwonyesha timbwili mpaka akaingia ndani bila kupenda.
Eh?
Ah, alienda ndani na tukalifanya tendo.
Niambie.
Ndio maana hapa nakwambia najisikilizia. Yaani nafikiria ndo nishapata mimba. Unajua nitakuwaje? Mshua, no, mimi na mimba.
Wewe hebu samahani bwana. Kama ndio Mshua wako.
Yaani tena tumeanza kwa furaha, tumeweza kwa huzuni.
Taratibu, mimi sio Mshua wako. Mshua wako po?
Haya, achana na hayo.
Unafanya mambo.
Nilikuwa nakuonyesha tu. Sasa ndio hivyo sasa ndio nipata mimba. Udugu. Yaani naona kama dunia sijui nitaifanyaje nikishapata hiyo mimba. Kwa sababu ni kitu changu ambacho nakitamani kwa muda mrefu sana.
Umbebe mimba.
Lakini ukigundua ni Ibra. Ah, lukana kisela.
Au vipi?
Ho? Sasa mimi nitakuwa na kinyongo cha nini ati ni Ibra?
We.
Na sio kulukana tu kisela. Njoo nitambulishe. Udugu, BFF, ushemeji yako anaitwa Ibra. Nitabariki kwa mikono miwili.
Haina shida, BFF mtarajiwa.
BFF hata hujafanya kazi yangu.
Tunaanza na wewe.
Ah, so tunaanza mpaka ufanye kazi yangu ndio utakuwa BFF wako.
Wala usiwaze. Hilo limeisha.
Kweli?
Kabisa.
Nakutegemea basi.
Basi hamna shida.
Haya, safari njema.
Haya.
Mshua. Mshua.
Nini tena wewe hapa?
Niko hapa kwa sababu nimekuja kwa mpenzi wangu.
Ni kweli mimi mpenzi wako, lakini unakujaje kienyeji bila kunipigia simu au mawasiliano yoyote? Nani akakuruhusu uje kipumbavu pumbavu hapa?
Afu malaya wewe.
Baby.
Yes.
Taratibu.
Ananikwaza, anakuja bila promise.
Hivi nyinyi mnafikiri mimi sina moyo? Umenisahau? Niomba tutamalizana. Wewe malaya, tondoke. Mshua mwache. Mwache. Mtonde huko. Wewe dada, mbona nimeona mnatoka mule ndani? Mmetoka kufanya nini?
Wewe na kuhusu nini?
Nini?
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Yaani dada, nakuuliza kistaarabu unanijibu nyodo. Wakati nimekuona na mpenzi wangu tena ni ndani. Ndio maana nakuuliza mmetoka kufanya nini?
Wewe si ulinipa kazi?
Kwa hiyo
Na kazi yako naifanya, acha nifanye.
Wewe dada wewe. Si nilikwambia ukamchunguza mpenzi wako Mshua kama ni Ibra au ni Mshua?
Haikuhusu.
Wewe kumbe dada malaya eh?
Mimi nayo yote ni malaya, sawa eh? Kama ulikuwa hujui ndio ujue kuanzia leo.
Hey, na ndio umenisahau. Unijui eh? Unataka kuona upande wangu wa pili? Sasa ngoja nikuonyeshe.
We binti, ni kitu gani ambacho kinawafanya mnakimbizana mtaani kama wewe?
Ah, yule dada kila nikimwambia achane na bwanangu Mshua, kila nikimwelekeza yani anaingilia huku anatokea huku. Nishamwambia sitaki awe na mazoea na Mshua, lakini kila nikimwelekeza ananiletea jeuri, ananiletea kiburi, ananikera.
Hivi unajiona uko sahihi kwa hayo maneno ambayo unayaongea? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nyie mabinti wa siku hizi mliokosa adabu na mkakosa akili, ni kitu gani hasa mnachokipigania kwa huyo mwanaume fedhuli asiyejua thamani ya mwanamke? Kutwa zima mnakimbizana mabarabarani, nikajua labda kuna kitu cha maana, lakini ni kwa sababu ya ngono. Wewe unamjua vizuri Mshua?
Hivi umenisimamisha kuniambia kwamba nitakupata madhara nikilibeba mimba ya Mshua au umenisimamisha kujua kwa nini namkimbiza yule binti?
Sina haja ya kuijua mimba yako, lakini natamani nikutahadharishe kwa sababu naona unajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Sikiliza nikwambie, mpumbavu wewe. Kubeba mimba kwa ajili ya Mshua haina maana kwamba wewe utapendwa na Mshua. Na nataka nikwambie kitu kimoja, kama kuna mtu alikushauri kwamba ukibeba mimba Mshua atakupenda sana, huyo kakudanganya, kakutelekeza kabisa kwenye shimo la moto. Feti, kwa nini usiige mifano na ukaangalia kwa wenzako ambao wanalia kwa ajili ya hilo tukio ambalo wamelifanya? Wangapi ambao Mshua amewatelekeza kwa kubeba mimba na mpaka sasa hivi wako wanalia na kusaga meno? Wapo wengi ambao Mshua amewaharibia maisha yao. Wanatamani siku zingerudi nyuma warekebishe hicho ambacho walikifanya. Lakini wewe bila haya, bila aibu, unaenda kubeba tena ujauzito. I say, kama kuna kosa ambalo umelifanya katika maisha yako na utaenda kulijutia milele na milele na milele mpaka unaingia kwenye kaburi, ni hili ambalo umelifanya la kwenda kumbebea Mshua mimba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hili ni kosa ambalo litakugharimu wewe, litagharimu maisha yako, lakini litaenda kugharimu mpaka ukoo wenu wote. Mshua sio mwanaume wa wewe kujinadi naye eti kwa sababu umembebea ujauzito. Yule ni mchafuzi wa wanawake, yupo kwa ajili ya kutumia hivyo vidubwasha vyenu. Ana chochote kingine ambacho anakihitaji kutoka kwenu. Hata kama ungembebea mimba ya mapacha 10, bado huna thamani kwa Mshua.
Hivi kuhusu mimba yangu wewe na kuhusu nini? Na kuhusu familia yangu mimi ndo najua umuhimu wake. Na hichi ninachokifanya napatia. Na unavyoniita mimi mpumbavu, kati yangu mimi na wewe ni mpumbavu? Wewe si ndo mpumbavu uliopoteza muda wako, uliopoteza wakati wako kuja kusimamisha kuniambia vitu vya upumbavu, vitu vya kipuuzi kabisa. Eh? Mimba yangu haikuhusu. Fuata maisha yako. Na kuhusu masomo, ni alokuambia na shida ya kusoma nani? Au na lengo la kusoma nani alokupa taarifa hizo? Kwa hiyo kaka, bora ungeendelea na shughuli zako za muhimu kuliko kunisimamisha kuniambia upumbavu wako na ujinga.
Sikiliza nikwambie wewe kiburushuti. Kubeba mimba kwa ajili ya Mshua haina maana kwamba wewe ujione ni fahali umeyapatia maisha au umeshinda vita ya mapenzi. Huna lolote zaidi ya kwamba umeenda kuyatelekeza maisha yako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Waswahili huwa wanasema siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa wewe si kwamba tu unaenda kuvunjika mguu, bali unaenda kuvunjika miguu yote kwa huo upumbavu wako ambao umeufanya. Siku zote mchuma janga huwa anakula na wakwao. Sasa sijajua wewe kwenye hili utakula peke yako ama utaenda kula na wanyumbani kwenu. Pumbavu mkubwa wewe.
Watu wengine sijui akoje. Yaani baada ya kufanya mambo yake ya muhimu anakuja kuongea mambo yangu mimi ya binafsi. Watu wengine wanakuja kuharibiana mudi tu mchana kote, jua kali.
We binti, nakumbuka mara ya kwanza tulipokutana wakati unanielezea masuala ya kuniletea barua, Nilikukanya juu ya wewe kujihusisha na masuala ya mapenzi. Sasa unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinakufanya mnakimbizana mtaani kwa ajili ya ngono?
Suluhu iliyobaki kwa sasa kwenye maisha yangu ni kufanya mapenzi ya maslahi. Mambo ya kusoma, nasoma tu ili kuondoa ujinga. Kwa sababu kwenye familia yetu wamesoma wengi hawana kazi wala ajira. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiongeza kutumia rasilimali hii niliyojaliwa nayo.
Sikiliza nikwambie we binti ambaye umekosa akili. Siku zote mwanamke mpumbavu huwa anazitesa na kuzisurubisha sehemu zake za siri. Sasa na wewe kwenye hili ambalo umelianzisha, naona kabisa sehemu zako za siri ndo zinaenda kuumia. Wala usije ukajidanganya kwamba kuna mafanikio yoyote utayapata kwa ajili ya kuuza mwili wako. Hilo halipo. Utaenda kujiumiza na mwisho wa siku utaambulia malazi na kupewa mimba zisizokuwa na baba. Je, uko tayari kuona wazazi wako wanasononeka kwa ajili yako?
We baba, kuna kipi cha ajabu ambacho wewe ukijui hiki cha mimi ninachokifanya? Eh? Walishafanya hizi hizo bibi na mababu. Mimi sio wa kwanza kufanya. Kwa hebu niache.
Ama kwa hakika Jagu, hapa ndo naona kabisa kile kizazi cha nyoka ambacho kimetabiriwa kwenye vitabu. Bila shaka nyinyi ndio kizazi cha nyoka. Ni binti gani ambaye usamini mwili wako unataka tu utumike kama gari la taka? Hivi ulishawahi kusikia wapi kuna tuzo inatolewa kwa ajili ya kufanya ngono? Ama ni kitu gani ambacho wewe unapata unapofanya seksi na wanaume mbalimbali, seksi zisizokuwa na mpango? Ni nani ukamwona ametajirika kwa ajili ya kuuza mwili wake? Unafikiri kuna maisha ambayo utaenda kuyapata wewe kwa hicho ambacho unakifanya? Hiyo ni kujidanganya na kuiumiza akili yako. Hebu kuwa na akili hata chembe kidogo tu, angalau za kukuongoza kuweza kujua kesho yako na kutambua kwamba maisha yako yako kwenye mikono yako, si kwa ajili ya kuuza mwili wako. Binti, rudi shule na usome, maisha bado yanakuhitaji.
Nafikiri kwa ukubwa ulionao unaelewa ni kipi unaamua kwenye maisha yako. Kwa mimi nimeamua hivyo, kwa hiyo niache niishi hivyo ninavyotaka, sawa? Hiki sio kizazi cha nyoka tu, kizazi kile cha Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hizo siasa zako hizo peleka huko kwenye vyama huko ili upate cheo, sawa?
Mbona umenichelewesha?
Samahani baby, nilikuwa najiandaa kwenda kuoga.
Poa, mambo yasiwe mengi. Vipi kuhusu huo mzigo?
Sijafanikiwa. Nimejaribu kukopa lakini bado sijafanikiwa, ila atajitahidi nikuletee.
Sikia nikwambie kitu. Kukopa kutokufanikiwa mimi hayanihusu hayo. Muhimu nipate hiyo hela, tunafanyeje?
Yaani nitafanya namna yoyote ile ili nipate tu nikuletee. Naomba nivumilie kidogo.
Alafu nimesikia una bahasha inaitwa Mshua, sijui Mshua. Si uende ukampe ukamsusie huko mchizi akupe hiyo hela.
Hapana, nimetoka huko muda sio mrefu, lakini kanikopa.
Tafuta namna kuzungumza naye. Sawa. Muhimu nipate hiyo hela. Kukopwa wewe mimi sijali. Kwani unakilipia VAT hicho? Au kila mwisho wa mwezi unakata ushuru hapo?
Lakini baby, nimetoka huko muda sio mrefu, na nikirudi tena lazima atahitaji tufanye tena. Afu mimi nimechoka.
Wewe mjinga nini? Kwani unakilipia VAT au kinakata ushuru kila mwisho wa mwezi? Wewe nenda mchizi akaichape, mimi nipate hiyo hela. Wewe unataka kuwa na mimi lazima unihudumie, lazima unitunze. Hau unaona nang'ala tu najua hize. Si unahitaji mwogo wa ng'ombe? Mimi mwogo wangu sio mchungu, sio mtamu. Lakini kuupata lazima ugaramike.
Hapana baby, ngoja mimi nijitahidi hata nikakope, afu nitakuletea, usiwazi.
Yaani issue kunishika tu hapa lazima ugaramikie. Nenda kwa mchizi akaichape Tigo, akaichape Voda, atajua yeye. Muhimu mimi nipate matumizi.
Mambo vipi?
Safi.
Sema nini? Nashukuru sana kukutana na wewe kwa wakati huu. Nahisi nitaongea kitu ambacho nilikuwa natamani kukiongea muda mrefu sana. Ila sema nilikuwa sijawahi kupata fursa. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na furaha yangu hasa kupendwa na wewe.
Hebu subiri kwanza. Hayo mashairi kuyasikiliza nishazoea. Weka mapesa ipo, mi fresh tu. Sina mambo mengi.
Eh?
Hujasikia au? Kama una 30,000 mi fresh tu.
Hapa mimi na shilingi 10,000 hiyo moja, na hii ilikuwa na bajeti zake, ila kwa sababu nakupenda kutoka moyoni. Sawa? Mimi nitakupa shilingi 5,000, 5,000 utaenda pale juu guest bubu.
Kwenye hiyo 10,000 huwezi ukaongeza hata kidogo?
Yaani sina hata 100. Yaani ni hiyo 10,000 yenyewe peke yake.
Basi sawa. Kuliko kwenda kulipa guest, hiyo hela bora unipe mimi yote. Kuna pagala analijua. Liko pale tukamalizane.
Wewe unasemaje? Pagala tena?
Ndiyo. Twende. Twende, mbona kama unachelewa? Yaani we kaka, juhudi zote zile unanipa 10,000 tu. Usiniongeze hata 5,000.
Wewe si nishakwambia toka niko pale, nishakwambia sina. Hiyo nilikuwa nayo ndio ilikuwa hiyo tu. Afu sikiliza. Unajua mimi nimefurahishwa na huduma yako. Vipi kuhusiana na kesho kama nitakutaka tena na kupataje?
Kesho mbali, we kama unao nyingine kama hii, twende tukamalizane.
Ah, we. Sina hela. We sikiliza. Hebu andika namba yako hapa. Jina nani?
Debora.
Debora.
Eh.
Okay, poa.
Baby, kama nilivyokuambia, mimi na shida na hela.
Sawa, umeniambia una shida na hela, lakini unajua utaratibu wangu mimi Mshua. Mimi ni mwanaume wako wa muda mrefu. Mimi siwezi kutoa hela bila kufanya ngono. Kama unataka pesa, twenzetu tunapokutanaga tumakamalizane.
Sawa, nalijua hilo. Ila naomba nisaidie tu kwa leo. Na shida nayo muhimu sana. Na leo mimi siko tayari kufanya chochote. Na shida tu na hicho kiasi cha pesa.
Kama una shida na pesa, maana yake ni kwamba twende nikakutumie. Nikishamaliza kukutumia nitakupa kiasi cha pesa unachokitaka, na ndio utaratibu wangu mimi. Yaani hiyo ndo tabia yangu, yaani hiyo ndo kasoro yangu, na kama ni jambo la jema basi hiyo ndo huo ndo wema wangu. Unachoshindwa kuelewa hapo ni nini, Debora?
Sijisikii kufanya chochote Mshua, naomba nisaidie hicho kiasi cha pesa.
Ujisikii kufanya chochote kwangu, lakini kwa nini unataka cha kwangu? Mimi nawakilisha wanaume ambao hawawezi kutoa vitu vyao bila sababu za msingi. Wanaume wengi, nipe nikupe. Chukua chake umpe chako. Unaweza tukafanya ngono, huwezi, biashara imekwisha. Ndio maana mimi Mshua sijawahi kugombana na mwanamke yoyote ambaye alikuja kwangu mimi akaniambia wewe nakudai Mshua, wewe si Mshua nakufanyaje? Ah ah, tukiishia tunaishia hapo hapo. Ukisema unataka kuendelea na mimi tunaendelea kwa mtindo huo huo. Nipe nikupe, biashara imekwisha. Sitaki chochote kingine. Huwezi, basi ukiweza twende, biashara iishe. Usilalamikie na wala usiletee sura ya huruma hapa. Tunaondoka tuondoke?
Siendi.
Basi kwani mimi ndo mwenye shida? Mimi nina hela. Kama nina hela maana yake yoyote nimtaka na kipata. Vinafanana na ladha ni ile ile. Basi tunaoneni huruma kwa sababu imeonekana tofauti.
Baby, unajua una mwili mzuri, mdogo mdogo yanafanya ninachojisikia. Alafu ulisema unataka hela. Sasa hii hela ndio unaipata kupitia hili jambo.
Haya, mnaenda wapi? Wewe huko unaenda wapi?
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
ana vituko.